Unaweza ukasema utulie nyumbani kwako, labda utakuwa safe na mambo ambayo yako nje, lakini kuna vitu vingine vinakufata huko huko ndani.
Huko huko ulipo vinakuja.
Yaani umetulia zako sitting room, lakini vitu vinakufata hapo hapo, huna tatizo na mtu.
Ehe. Lakini kuna baadhi pia ya majanga ambayo mtu unaweza ukayapata ukawaza kwamba
Sasa hii inakuwaje hii?
yaani vitu fulani ambavyo ni adimu sana kutokea kwenye maisha ya kawaida na
Hata vikitokea unajiuliza, afu huyo alikaaje sebuleni mpaka imemkuta huko. Anyway, story ni kwamba kuna mwanamke mmoja wa Kisomali, yeye ana miaka 24 tu, ni binti mdogo. Yeye alikuwa amekaa zake sebuleni bana.
Yeah.
Amekaa ametulia na hili wala lile. Kuna risasi imepotea njia huko ikapita darini kwenye nyumba yake. Ikapigwa risasi ukeni.
Bana unajua amna, sio kwamba namcheka.
Unacheka kama mazuri, lakini yani
Unajua kuna incidents fulani unakutana nayo unashindwa hata namna kuielezea.
hiyo
Ni kama vile mfano vijijini kule zamani, siku hizi mambo yameendelea sana na watu siku hizi wamehimizwa kujenga vyoo kila nyumba, nyumba ni choo, nyumba ni choo. Imekuwa ni ajenda ambayo ni ya nchi nzima na imesaidia sana kuongeza wingi wa vyoo kwamba kila kaya inatakiwa iwe na choo.
imewasaidia.
Sasa kulikuwa kuna tabia ya kwenda kujisaidia kichakani. Umeelewa? Ehe, sasa jifikirie umeenda kujisaidia kichakani alafu nyoka kakugonga.
Unaulizwa ulikuwa unafanya nini?
Kakugonga ile sehemu yenyewe. Unakuwa unasemaje ni kwa mfano?
Mimi nilikuwa napita.
Ulikuwa unapita ndio kugongea huko.
Sasa mimi hapa nawaza, ina maana huyu sebuleni alikuwa amejiachia yani.
Amna bako umechili zake. Si unajua nyumbani mtu umekaa zako peke yako, umechili na nini, unakuwa obvious ukiwa nyumbani unakuwa umejiachia. Umeelewa? Ukiwa nyumbani unakuwa umejiachia. Kwa hiyo bana, inawezekana jamaa alikuwa huyu binti alikuwa amejiachia zake pale akatokana na akapata na hiyo incident ya.
Unajua majeraha ya ukeni ambayo ni tofauti na uzazi, mengi yanatokea labda kwenye michezo, kwenye unajua zile, lakini kupigwa risasi mkuu, hiyo ni adimu sana kutokea.
Yeah. Okay. Yes, bana nikukumbushe tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, lakini pia accessories zote za kompyuta unazipata pale Webline Computers. Wapo Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo, unaweza kuwasiliana nao pale kwa kupitia simu nambari 0656, yes, 0656, lakini pia 0656 10 10 06, lakini pia kwa kupitia simu nambari 0754 20 50 20. Yes, wacheki huko bana Webline Computers, wapo Kariakoo pale mtaa wa Uhuru na Kongo, utawapata pale na utapata laptop, computer na accessories zote za computer kama vile printer na vingine vingi utavipata pale. Masuala ya gaming, zile equipment zote unazipata pale.
Sasa bana, unaambiwa baada ya hili tukio kutokea la huyu binti, alikimbizwa hospitali ya karibu pale, sehemu ambayo alikuwepo.
Okay.
Sasa uchunguzi wa CT scan na nini ikaja kugundulika kwamba ile risasi ilipita kwenye G-spot.
G-spot. Na kweli nimeona kuna picha ya nini?
Hiyo inaitwa ultrasound.
Yeah, yes, inaonesha jinsi gani ambavyo yes, inaonesha hapa jinsi gani ambavyo ile risasi imeenda kumpiga sehemu gani ya mwili. By the way, hii story imeripotiwa na Hollywood, ni Hollywood Unlock.
Daily.
Yes, moja kati ya blogi kubwa sana. Naona imeandikwa story, imeandikwa sana kwenye blogs mbalimbali na ulimwenguni kwa ujumla. Na tukio hili ni la bahati mbaya, sio kwamba ni swala ambalo lilikuwa limedhamiriwa.
Kama nilivyosema mara ya kwanza.
Na inavyoonekana wazi ni kwamba, inavyoonekana ni wazi kwamba wakati tukio hili linatokea, huyu bidada alikuwa chini, alafu aliyetenda ile tukio inaonekana alikuwa yuko gorofani au unaitaje?
Ndio maana nimekuambia risasi ilikosea ikaingia kupitia darini kwake. Yeye akiwa amekaa zake sitting room ndo sema sijui alikaaje aise. That's bad.
Wao wengine wanaweza kuwa na mawazo mengi sana, unajua.
Yaani unaweza ukawaza mengi ujue.
Ilikuwaje? Ulikaaje?
Natamani kujua alikuwa peke yake, alikuwa na nani.
Kajiachia zake, anacheza game, kajiachia, kwani kuna ubaya gani?
Sema kuna watu wengine wakiwa nyumbani hawavai nguo, unajua eh?
Yeah. Lakini kwa risasi hata ukivaa nguo, cha msingi ni kwamba alikuwa hajabana mapaja.
Wanakuwa comfortable wakiwa bila nguo. Hicho ndo nachosema mimi.
Alikuwa hajabana mapaja.
Yaani mpaka inapenya huko risasi inakuaje mzee wangu?
Alikuwa hajabana mapaja. That is, ndio iko hivyo, ndio fact iko hivyo.
Muwe mnaniachia vizuri saa nyingine.
Yeah, kuna matukio mengine bado duniani yanatokea.
Sema kuna vitu vingine vinatokea hata wewe mwenyewe. Yaani hata ukisema sasa ange yuko kwake. Sasa hapo yani uwezo ukasema eti akaaje. Okay, angekuwa amelala.
Kuna watu wengine kulala hawajui kulala vizuri, unajua. Mguu uko kule, mwingine huko.
Wewe ukikaa ukiwa unaangalia movie unakuwa vipi? Ushaonaga jinsi gani ambavyo ukikaa ukiangalia movie unajiachia, yani ishaitwa living, imeitwa living room.
Inategemeana. Kwa hata kwa alikuwa anaangalia movie.
Unajua eh? Yaani kuna namna fulani hivi kama tunaona unaishi kibachela ndo kabisa, usinipimie.
Sasa hapo unajua hata
Kuna wale wazee wa boxer, unakaa zako unakula zako movie na boxer.
au sasa unajua hapo cha kuwashauri watu ni nini? Wao wanaomba tu. Maana ukisema eti ukae hivi, haya ni mambo ambayo ni ya nadra sana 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 kutokea, kwa sababu mtu mwenyewe sio kwamba alilengwa kwamba yeye ndo anataka auawe, lakini ilikoenda risasi na kwenyewe.
Kuomba Mungu kwa sababu matukio mengine kama haya. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba tukio hili limetokea, huyu binti hajafariki dunia bwana.
Amepona, amepona, lakini sasa ndo nilichokwambia kwamba majeraha ya uzazi, amini ya ukeni, mara nyingi sana, yani kesi hizo mara nyingi zinatokana na uzazi au ndo wale wana michezo sijui nini, lakini mtu kupigwa risasi, Ricky.
Yes. Yeah, of course ni kitu ambacho kiko very rare, wanasema hivyo. Yaani kutokea sio kitu ambacho kinaweza kutokea kirahisi kwamba ukasikia taarifa kama hiyo.
Labda tungemsikia yule dada wa jana yule aliyokuwa anafanya surgery awe na uke mkubwa zaidi. Unamkumbuka yule ulisema wewe? Mimi simjui. Yule angepata majeraha ya ukeni sawa.
Kwa sababu ya mission ambayo anaenda kuifanya.
Lakini sasa binti wa watu wamekaa anaangalia movie, sijui anacheza game, sijui anachati. Vitu vingi hata havisemeki ndugu yangu. Jeraha la risasi ukeni. Hiyo ni mbaya sana bana, pole sana binti wa Kisomali.
Pole sana, pole sana, pole sana kwa kile ambacho amekutana nacho. Ni kitu ambacho kiuhalisia kabisa
Tumuombee kwa kweli.
yes. Of course kwa tukio kama hili unaambiwa kwa mwanamke amesalimika vizuri, lakini kwa mwanaume unaambiwa impact yake ingesababisha hata ume kutofanya kazi tena. Umeelewa? Nimeona ripoti yake hapa anakuambia kwamba gunshot wound to the genital in men can result in significant damage to the penis, na matokeo yake mwisho wa siku na tishu zote zile ambazo zinawezesha ume kufanya kazi ikapelekea usifanye kazi. Umeelewa bana? Yes, so ni taarifa ambayo imechukua vichwa vya habari vingi sana ulimwenguni kutokana na hiki ambacho kimetokea. Sasa nawaza hili tukio, of course nature ya na hili tukio sijui limetokea wapi by the way,
Lakini ni mwanamke wa Kisomali.
yes, mwanamke wa Kisomali bado hajawa identified kwa jina anaitwa nani, na tukio hili pia limeripotiwa na Daily Mail, saa moja kati ya tovuti kubwa sana nchini Marekani, nao wameweka kwenye mabano. Unajua kuna matukio fulani yanatokea.
Na wao hawana taarifa za moja kwa moja kwamba hizo za kusema anaitwa nani sijui nani.
Taarifa wanazo kwamba imetokea tukio hilo, anaitwa nani, na hisi kama ameamua kuweka kufunika kombe. Unajua sometimes kuna baadhi ya information zinatoka inabidi uzifinye kidogo jina ili kumwekea mtu privacy zake na vitu kama hivyo.
Sema hiyo ni nzuri eh?
So ndio hiyo bwana, nikasema tukujuze hapa kupitia Rick Media kuhusu hii kuhusiana na hii taarifa ya huyu mwanamke wa Kisomali ambaye yeye amejikuta kwenye majeraha ukeni baada ya risasi iliyopotea njia kwenda kumjeruhi kwenye uke wake. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending Entertainment Talk.
Leo birthday ya Monsul, wewe shauri lako.
Yeah, of course, ni birthday ya Monsul ambaye yuko happy birthday, yuko behind the camera anasababisha sisi tuonekane hapa, King wa TikTok Tanzania.
Happy birthday.
Yes, ndio hivyo bana. Bye bye.